Hapa inasema kwamba baraza jipya lazua mjadala, wengi waponda uteuzi wa Magembe, Mahanga pamoja na Kombani, wengine wasikitika makamanda wa ufisadi kufungwa midomo. Kikwete amkanga Sitta. Ni habari hii inasema kwamba uteuzi wa aliyekuwa spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano Samuel Sitta kwa waziri wa Afrika Mashariki umeelezwa kuwa umemmaliza kisiasa waziri huyo. Katika gazeti la Majira, JK atangaza baraza jipya lina mawaziri 29, manaibu mawaziri 21, wamo wanawake 8, manaibu 3. Ateua wapya 9, manaibu 15, wamo 6, Mwakyembe, Lukuvi na Nahodha. Atosa 6, manaibu 3, wamo Kapuya, Mwakyusa, Chiligati na Msola. Na katika habari picha tukiona baadhi ya mawaziri walioingia katika serikali hii mpya na baadhi ya mawaziri ambao kwa hivi sasa hawapo katika baraza hili jipya na walikuwamo katika baraza lililopita. Katika gazeti la Habari Leo kurasa zake za mbele kuna habari ikisema kwamba baraza jipya mchanganyiko linaundwa na vijana, wazee wenye uzoefu mbalimbali. Mawaziri 15, naibu mawaziri 10 warejea kilingeni. Baadhi ya wizara zaunganishwa ili kuweza kuleta ufanisi. Viongozi wa dini wasomi wasifu baraza jipya la mawaziri. Magufuli Tibaijuka waonekana kukuna wengi. Mgaya wa Tukta asema wamepata matumaini. Habari kamili ukurasa wa 3 gazeti hili Jambo Leo. Katika gazeti la Zanzibar Leo, Dr. Kikwete atangaza kikosi cha mapinduzi, awatupa vigogo, ambeba nahodha na Sitta, sura mpya za ongezeka. Katika gazeti la Uhuru, baraza la mawaziri kimeeleweka, Sitta, Mwakyembe, Tibaijuka nahodha ndani, maprofesa Kapuya, Msola, Mwakyusa nje, Mkuchika, Mwandosya, Magufuli, Membe wabaki. Habari kamili ukurasa wa 4. Na katika habari picha tukiona baadhi ya mawaziri wapya katika baraza hili jipya na walioachwa ambao walikuwamo katika baraza lililopita. Katika gazeti Mtanzania, penye nia pana njia, baraza hili hapa wamo madaktari 15, maprofesa 4, mawaziri wanawake 8, naibu mawaziri 3, Chiligati, Mwakyusa, Msola, Kapuya nje, Maua Daftari, Chibulunje, Sumari nao yatimia, Sitta, Mwakyembe nahodha, Nyalandu ndani, Mkulo arejeshwa fedha, Magufuli mabarabara. Wateule wananchi walonga, Makamba aomba wananchi wasimpe pole. Magufuli asema ni kazi ngumu ila ataifanya. Profesa Shivji, wananchi walipongeza baraza. Katika gazeti la Rai, nguvu ya hoja, baraza la mawaziri la chambuliwa. Uteuzi wa Magufuli, Mwakyembe wakuna walio wengi. Elimu, umri, uzoefu, uchapakazi na uadilifu vyazingatiwa. Nchimbi, Nyalandu wabeba matarajio ya vijana. Vipaumbele 13 vya JK kubebwa na wizara karibu zote. Habari nyingine inasema kwamba wasemavyo watu kuhusu mawaziri hawa wateule. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 4 gazeti hili la Rai. Katika gazeti la The Express tukimwona hapa Rais Jakaya Kikwete kama anafungua pazia, alafu kuna baadhi ya maneno yameandikwa kwamba hakuna kubwa la kushangaza, no surprise. Tunaliacha gazeti la The Express na tunaliangalia gazeti la The Citizen. JK ateua 24 katika sura mpya za mawaziri wa baraza lake jipya la mawaziri aliloliteua jana jijini Dar es Salaam katika viwanja vya Ikulu. Katika gazeti la Daily News na hapa kuna taarifa ikisema kwamba hatimaye baraza la mawaziri latangazwa. Haya ni hapo jana, na katika picha tukimwona Rais Jakaya Kikwete na baadhi ya mawaziri aliyowateua, na hapa tunaona baadhi ya mawaziri ambao kwa namna moja ama nyingine naweza nikasema kwamba wamebwagwa. Haya, kurasa za nyuma, habari za michezo na burudani, mpenzi mtazamaji, katika gazeti la Mtanzania kurasa za nyuma, Yanga sasa mbele kwa mbele yamaliza tofauti zao, Abdi Kasim kuuzwa kwa shilingi milioni 100, Manji Mosha Sendeu nao Arsenal Wenger aiponda UEFA, Kilistar Zanzibar Heroes za onywa. Na katika habari picha tukimuona mkurugenzi wa masoko wa kampuni ya bia Serengeti Caroline Ndungu Akimkabidhi kombe mwenyekiti wa Baraza la Michezo Tanzania Kanali Idi Kipingu wakati wa makabidhiano ya kombe hilo litakaloshindaniwa katika mashindano ya CECAFA Tusker Challenge Cup 2010. Katika gazeti la Uhuru, Manji stop Yanga. Habari nyingine hapa inasema kwamba Ali Shibodi kutua Jangwani, Babi kupigwa bei kwa milioni 100. Chelsea, Real Madrid, AC Milan zang'ara Ulaya. Habari kamili ukurasa wa 23. Katika gazeti Habari Leo kurasa za nyuma, Yanga ya muuza Abdi Kasim shilingi milioni 100, ya mnasa nyota wa Zanzibar Heroes Ngasa Asamo bado waitesa. Wanamichezo wafagilia uteuzi wa Nchimbi. Ni wanamichezo mbalimbali wamepongeza hatua ya Rais Jakaya Mrisho Kikwete kumteua Dr. Emmanuel Nchimbi kuwa waziri wa habari, vijana, utamaduni na michezo. Katika gazeti la Majira nalo kurasa za nyuma kuna habari ikisema kwamba Yanga wanywea kwa Yusuf Manji, Sendeu avunjwa nguvu. CECAFA yazindua kombe jipya la Challenge. Katika gazeti Sauti ya Watu Tanzania Daima, Manji aibuka kidedea Yanga, uongozi wakubali masharti yake, waropokaji wapigwa stop, bado ya Haha na Asamo, Babi awe kwa sokoni kwa milioni 100. Waamuzi Tusker Challenge hadharani. Habari nyingine hapa nasema kwamba CECAFA yaota Brazil. Kurasa za nyuma gazeti la Mwananchi, Brazil 2014 si kwa maneno tu, ni kauli yake, ni kauli ya BMT. Mzanzibari aziteka Simba na Yanga, uteuzi wa Dr. Nchimbi, na akionekana hapa Dr. Nchimbi ambaye hivi sasa ni waziri wa habari, vijana na michezo. Katika gazeti la Spoti Starehe, gazeti hili ni mahususi kwa habari za michezo na burudani pekee. Viongozi Yanga wakuna vichwa, timu ya JK hapa, Nchimbi waziri wa michezo. Na tukiona hapa kikosi hiki cha Rais Jakaya Kikwete ambapo akiongoza mwenyewe akiwa ameinama pamoja na waziri mkuu Mizengo Pinda, makamu wa rais Dr. Khalid Bilal pamoja na viongozi wengine. Hii ni first 11 yake. Na katika gazeti la burudani, dau la Babi milioni 100 ni kauli ya Yanga yanyoosha mikono kwa Ngasa, Manji Mosha wafungwa mdomo. Meshaka aota mbawa Simba, Samata thabiti watimkia Ureno. Dr. Nchimbi, Dr. Renera kuongoza michezo. Real Madrid yaua Chelsea chupu chupu. Kurasa za nyuma gazeti hili la burudani, Albea sasa kuuzwa Juventus, Rooney awapa tano mashabiki. Na sasa hivi mpenzi mtazamaji, tuhitimishe kipindi hiki cha Asubuhi Njema kwa kuangalia gazeti hili la Bingwa ambalo nalo ni mahususi kwa habari za michezo na burudani pekee. Manji Mosha wapigwa stop Yanga Sports Club, Man U raha, Rooney aona mwezi, Valencia wafanya kufuru, Barcelona safi, Tottenham Spurs kama kawa Ulaya. Waamuzi watano kazi bure ni kauli ya Wenger. Dau la kumnyakua Babi ni milioni 100. Kurasa za nyuma gazeti hili la Bingwa ni kweli Fegi akiri kukifanyia mzaa kikosi cha United. Na ambako kufikia hapo, mpenzi mtazamaji wa kipindi hiki cha Asubuhi Njema, hatuna la ziada. Fundi mitambo alikuwa ni Mtangilwa Omar Ngwada. Mimi naitwa Mashaki Nzoa, nawatakia utazamaji mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea. Asanteni na asubuhi njema.